Na mpenzi mtazamaji, tuliweza kupokea request yenu mkitaka kujua vitu vya dhamani ambavyo Otile Brown yavimiliki. Celebrity TV iliweza kupokea request yako na sasa hivi tumeamua kukueleza kila kitu na vitu vya dhamani sana ambavyo Otile Brown yavimiliki. Karibu. Kwanza kabisa tuanze kujua ni pesa ngapi ambazo Otile Brown yapokea kutokana na show yake moja. Otile Brown alisema ya kwamba kutokana na show yake moja yoyote yapewa 150,000 au 250,000, sio chini ya hapo. Kutokana na hela hizo basi Otile Brown aliweza kuanzisha biashara kubwa kubwa kama vile kufungua duka la kuuza nguo na viatu vya wanawake almaarufu boutique. Bei ya bidhaa anazoviuza ni bei ya hali ya juu kwa sababu pia bidhaa yenyewe ni za hali ya juu pia. Kutokana na mapenzi yake ya suti, aliweza kufungua duka la kuuza suti ambazo suti hizo hununuliwa na watu maarufu sana kama vile wabunge na magavana. Mpenzi mtazamaji, si hayo tu, bali pia katika video za nyimbo zake utaweza kumwona akiwa amevalia saa za dhahabu, chaini za dhahabu. Je, zimetokea wapi? Otile Brown yamiliki jewelry collection ambayo yauza chaini za dhahabu ambazo zagharimu shilingi 100,000 za Kenya pamoja na saa pia za dhahabu. Otile Brown yamiliki magari kama vile Toyota Mark X, Toyota Harrier, Toyota E-Class, Mercedes E250 na Mercedes BMW 7 Series ambayo aliweza kujipatia kama zawadi baada ya kukamilisha albamu yake ya Just in Love. Mpenzi mtazamaji, ni hayo tu kwa leo, ila ukitaka mengi zaidi na kuomba uweze kusubscribe katika chaneli hii ya Celebrity TV na uweze kulike pamoja na kushare ili kila mmoja aweze kupata stori zetu. Asante.
Wajua kwako mimi kicha kama doshi kakitita kitita if you wanna be a